Sakata zima la mchezaji Sancho pamoja na Erik ten Hag kushika vichwa vya habari huko mitandaoni sasa limezidi kuwa kubwa, ambapo wachezaji wa kikosi cha Manchester United almaarufu kama The Red Devil wamemsihi Jadon Sancho amuombe msamaha kocha wake Erik ten Hag. Sasa Sancho amepigwa marufuku kuhusika kwenye shughuli za kikosi cha kwanza kufuatia mzozo wa hadharani kati yake na kocha Erik ten Hag baada ya winga huyo kutojumuishwa kwenye kikosi kilichoikabili Arsenal mapema Septemba 2023 ambapo Manchester alipoteza gemu hile. Sasa mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 23 alikataa kuomba msamaha huku kukiwa na sitofahamu juu ya muda wake ambao yeye atarejeaje kwenye kikosi hicho cha mashetani wekundu wa London. Sasa baada ya mzozo huo kudumu kwa zaidi ya wiki tatu, wachezaji wa kikosi cha United wakiongozwa na Rashford, Luke Shaw na Harry Maguire wamejitokeza kujaribu kutafuta suluhisho ya hali hiyo kwa kumsihi Jadon Sancho amwombe msamaha kocha Erik ten Hag ili kuokoa maisha yake ndani ya Old Trafford. Sasa wakati huo Sancho anaendelea kufanya mazoezi binafsi kwenye viwanja vya timu za vijana huku pia kukiwa na marufuku ya kutokanyaga ndani ya vyumba vya kubadilishia nguo pamoja na kantini ya Manchester United. Vile vile chama cha wanasoka wa kulipwa PFA kimefanya juhudi za kuwapatanisha Sancho pamoja na kocha Erik ten Hag ili kutatua njia ya kujenga upya uhusiano wao. Sasa hata hivyo pia Sancho amezidi kuwa jeuri au kiburi baada ya kufuta akaunti yake ya Instagram kwa sababu nahisi mashabiki walikuwa na DM sana na watu walikuwa wanaifuatilia page hiyo. Sasa ameamua kuifuta. Mzozo kati ya Jadon Sancho na Erik ten Hag wachukua kurasa mpya baada ya winga huyo Manchester United kufuta kwa muda akaunti yake ya Instagram. Jadon Sancho aliondolewa kwenye kikosi cha United baada ya kutofautiana na kocha Erik ten Hag pindi alipomshutumu kocha huyo kwa kueneza habari za uongo na kumfanya mbuzi wa kafara kwa kumshushia lawama zote. Sasa hata hivyo mchezaji huyo wa Manchester United akiwemo Harry Maguire, Luke Shaw na Marco Rashford wamejaribu kumshauri Sancho aombe msamaha ili kurejea kikosini, lakini kitendo hicho cha kufuta akaunti yake ya Instagram kwa muda kinachochea uvumi wa Jadon Sancho kutaka kuhama United katika dirisha dogo la usajili la Januari. Mimi naitwa KB Kaniki Browns, utaratibu mtembeni ni kukupa habari. Endelea kusubscribe YouTube channel. Mimi naitwa Kaniki Browns.